Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John na karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwamba ukiona haya mambo sita, jua unatenda dhambi ila wewe bila kujua. Ukiona haya mambo sita, jua unatenda dhambi kwa Mungu ila bila kujua. Sasa ni mambo gani hayo na kwa nini yanakuwa ni dhambi na nini ufanye? Lazima hayo mambo yaache, kwa sababu usipo yaacha kila wakati Mungu atakushangaa. Kitu kidogo tu kitakukosesha mbingu. Usije ukaruhusu hicho kitu. Kitu cha kwanza cha kuwa makini nacho ni hofu. Hii ni moja ya silaha kubwa ambayo adui huwa anaitumia kuangamiza watu. Wasiwasi, mashaka, kukata tamaa, kuogopa ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafadhaisha wanadamu wengi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 10 anasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono wako wa kuume wa haki yangu. Unachotakiwa hapa duniani ni kutoogopa. Unapokuwa unaogopa, unajitenga na Mungu. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba mtu aliyebarikiwa ni yule anayemwogopa Mungu, ila si mwanadamu wala kitu chochote hapa duniani. Inawezekana unaogopa watu wa giza, inawezekana unaogopa wabaya, inawezekana unaogopa hali ya hewa, unaogopa kufanya biashara, kufanya kazi, kufanya huduma. Unataka kufanya kitu kwenye maisha, lakini unakuwa na maswali, ni itakuwaje? Nitafa. Ndugu yangu, hayo yote yaondoe. Anza kupambana, usiogope jambo lolote hapa duniani. Lakini kitu cha pili ambacho huwa unatenda dhambi wewe bila kujua ni kupenda faraja. Tunapenda faraja sana sisi wanadamu. Tunapenda vitu vikae jinsi tunavyovitaka. Nani anataka kulazimishwa katika eneo lako la faraja? Watu wengi tunataka tufarijiwe. Watu wengi tunataka starehe. Watu wengi hatutaki kuumia kwa kidogo. Hatutaki kupambana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, faraja itakupeleka pabaya. Unachotakiwa kujua ni kwamba Mungu ameweka wazi, amesemaje? Majaribu siku zote ni mtaji wa kuongeza imani. Lakini pia anakwambiaje? Unapopambana, unapopitia vikwazo, jua hapo ndipo unachongwa, unaimarishwa kiimani ili uzidi kushinda na kuwa mtu unayempendeza Mungu. Kwa maisha yako lazima usiwe ni mtu wa kuhitaji faraja na kuogopa kufanya vitu ambavyo vinakupa changamoto. Chukua maamuzi magumu, hiyo ndo itakuwa na neema kwenye maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu wa kupenda faraja kila wakati, ndugu yangu, hautompendeza Bwana. Lakini kitu cha tatu ambacho hujui kama ni dhambi lakini ni dhambi ni wasiwasi. Wasiwasi ni kitu kibaya sana. Ndio maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 anakuambiaje? Mtwikeni yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Lazima tuelewe hicho kitu. Mungu anajishughulisha kwa mambo yako. Kwa usiache kumtwika mzigo, usiwe na wasiwasi na mashaka, usianze kuhangaika, kusumbuka, kusema hivi itakuwaje. Hapana. Yesu alivyokufa msalabani, alibeba makosa yetu, alibeba dhambi yako. Kwa hiyo mtwishe ule mzigo, kwa sababu yeye ana nguvu ya kuweza kuondoa kila kitu chochote kibaya kwenye maisha. Ukisoma Mathayo 6:26 ameweka wazi, amesemaje? Waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni wala hawahifadhi ghalani, na bado Baba yao wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si wa thamani zaidi kuliko wao? Lakini sisi wanadamu tunakuwa na hofu na mashaka. Ondoa wasiwasi kwenye maisha. Lakini pia ukisoma Mathayo 6:27 ameweka wazi, anasemaje? Ni nani kati yenu ambaye kwa kuhangaika kwake anaweza kuongeza saa moja katika maisha yake? Hakuna. Kwa usiwe na wasiwasi. Lakini kitu cha tatu, ulafi. Ndugu yangu, ulafi. Ulafi. Kama unapenda kula kula, ndugu yangu, toa muda ufunge. Ndio maana maandiko matakatifu kusoma Matendo ya Mitume ameweka wazi, amesemaje? Mojawapo ya kitu ambacho huwa kinaweza kuangamiza maisha ya mtu ni kupenda mwili kuliko roho. Ulafi unaenda kwa ajili ya kulisha mwili ila si roho. Leo ukianza kulisha mwili wako, amini, kuanza kulisha roho yako, nakupa hakika hapa maisha hapa duniani utapeta Christ. Lakini kitu cha tano ni kutojali. Kutojali. Ukisoma Zaburi 51 mstari wa 11 Ameweka wazi, ameweka wazi, ufanye upya roho iliyetulia ndani yako. Lazima uanze kujali. Ndio maana ukisoma Zaburi 51:12 amesemaje? Unirudishie furaha ya wokovu wako na unipe roho ya kupenda kunitegemeza. Kwa hiyo lazima umwombe Mungu akupe roho ya kujali kumtafuta Mungu, kujali kuungama dhambi zako, kujali kumtafuta Roho Mtakatifu, kujali kumtafuta malaika wa Bwana, kujali kuongea na Mungu, kujali kutafuta uso wa Mungu, kujali kumtafuta Yesu Kristo. Lakini kitu cha mwisho kabisa ni uongo. Uongo, watu wengi tunadanganya ndugu yangu. Lakini Yesu ameweka wazi, amesemaje? Shetani alikuwa baba wa uongo na alidanganya tangu mwanzo. Kwa hicho kitu anakidanganya, anasemaje? Siku zote usiwe na ndimi mbili, kwa sababu kilicho cha katikati hicho ni cha yule mwovu. Lakini anasemaje? Ndiyo iwe ndiyo, sio iwe sio, kweli iwe kweli, uongo hapana iwe hapana, kubali kubali, kukataa kataa. Lakini kile cha katikati kile, Yesu mwenyewe akasemaje? Hicho ni cha baba yake mwongo, kwa sababu alikuwepo mwongo toka awali. Nataka nikwambie haya mambo sita yaache ndugu yangu. Ukiyaacha nakupa uhakika Mungu atakutendea, kwa sababu hivi vitu unavifanya hujui kama unatenda dhambi, lakini leo uvijue, uviache, na Mungu atakubariki sana kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Naopenda sana. Mungu awalinde na kuepusha na kila kitu kibaya. Nazidi kuwatangulia na kuwabariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.